Hayo yamezungumzwa kwa niaba ya Shekhe wa mkoa wa Iringa Abubakar Chalamila na katibu mkuu wa taasisi ya Dhinurain Shamsi Elmi katika fainali ya tatu ya mashindano ya usomaji wa kitabu kitukufu cha Qur'an yaliyofanyika katika msikiti wa Dhinurain mkoani Iringa.
Wallahu min waraihim muhit. Bal huwa Qur'anun majid. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lilyusra.
Amesema usomaji wa Qur'ani ni moja ya malezi bora kwa watoto na kuwahusia wazazi kutodharau suala hilo.
Ndugu zangu, ambao ningependa nigusie inahusiana na malezi ya watoto wetu. Haya tunayafanya ni malezi ya watoto, kuwahifadhisha Qur'an, wanakuwa wakijua Qur'an na inawasaidia. Mnaweza tukadharau, lakini faida hii ni kubwa sana, hususan tukichukulia kwamba jamii yetu inakabiliwa na kuporomoka kwa maadili makubwa sana. Ndugu zangu, nasikitika kusema kwamba kwa taarifa tulizonazo ni kwamba mkoa wetu wa Iringa ndio ambao unaongoza kwa masuala ya uchafu, mambo ya ubakaji na mambo mengineyo, na hususa ubakaji wa watoto wadogo. Ni mkoa wa Iringa ndio unaongoza kwa kesi hizo. Sasa hili ni janga la taifa. Kwa hiyo tushirikiane wote katika kuangalia jinsi gani tunaweza tukawalea watoto hawa wadogo waweze kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nahisi kwamba kuanzia sasa hivi mwanze kuandaa musabaka wa mwaka 2018 na uwe musabaka wa nyanda za juu kusini, na inawezekana. Nafahamu kwa Waislamu wa Iringa uwezo wao, mapenzi yao kwa dini, wanaweza kufanya kitu kikubwa kabisa cha ajabu kwa nyanda hizi za kusini.
Aidha, katika mashindano kuanzia juzuu ya kwanza hadi ya 10, washindi wa nafasi ya kwanza hadi ya tatu wamepata zawadi mbalimbali.
Huyo ni Ayman Athman.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya Qur'ani Mudathiri Yoyota amesema fainali hiyo ni ya tatu kwa mkoa wa Iringa na malengo ni kuandaa kizazi chema cha baadaye, huku akisema kuwa mashindano ya mwakani yanatarajiwa kuwa na zawadi kubwa kama gari na pikipiki.
Tunaangalia watu gani tunawaandaa baadaye kwa kheri kubwa. Hawa ndio viongozi wetu baadaye tunaowajenga. Kwa kweli ni mafanikio makubwa sana ambayo tunayafanya, na alhamdulillah tuwashukuru wadau wote wanaotuchangia, na tuwaambie tu kwamba insha Allah kuanzia leo kila baada ya miezi 3 tutakuwa na mashindano. Tumepanga hivyo ili kuweka wanafunzi wetu vizuri zaidi na kukuza wigo wa mashindano kuwa zaidi hata ya hapa, sio ya mkoa tena, bali ya kikanda au zaidi ya hapo. Tunashukuru baadhi ya wadau wametuahidi mpaka gari mashindano yajayo.
Hata hivyo, upande wa juzuu ya 10 washindi wamefungana wawili, akiwemo mshiriki Anas Shaban pamoja na Huzwai Majuma, wote kutoka Madrasatul Dhinurain, na kuzawadiwa pesa za Kitanzania shilingi 370,000 pamoja na simu zenye thamani ya shilingi 150,000 kwa kila mmoja. Kutoka mkoani Iringa, Zuhra Zoheri, Azam News.
والشمس وضحاها.